Hasa waliozeeka kiukweli kwa umri. Yaani hiyo nakwambia ukweli kabisa. Moja, mtu situmiagi nguvu kumfanya akae kanisani au asimame, aliyezeeka kiumri. Kwa sababu automatically najua huyu ingawa anakuja hapa ameshajidharau. Staili zote za kujaribu kumwinua hazitawezekana. Unajua mtu unayeweza kumwinua ni yule ambaye akili yake inaniambia mimi bado. Mimi bado. Hata kama nimezeeka, nimezeeka vibaya kwa sababu sikufuata tu utaratibu. Lakini na anasoma maandiko yasemayo akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama. Yaani mzee ambaye naweza nikamwelewa ni mzee ambaye akifika ni machachari, anatafuta andiko hili kwamba ingawa nimeshafikisha miaka 80, lakini najua naweza nikazirudia nguvu za miaka 40, kwa sababu mwanadamu anayetakiwa ni mwanadamu ambaye yupo duniani kwa ajili ya ukombozi, sio yupo duniani kusubiri afe. Anachimba na jeneza mapema, shimo, anachimba na kaburi mapema. Sema muje mnizike hapa. Siwezi kulea mtu kama huyo. Siwezi kulea mtu kama huyo. Siwezi kulea mzee au mgonjwa ambaye anachojua siwezi kupona. Mimi nasubiri kufa. Nenda kwenye makanisa yanayozika. Mimi hapa sijui kuzika, hata sijuagi wanaanzia lipi. Kila ninavyoenda kuzika wale ninaodalalia. Wewe umeshtuka ninavyokunyoshea jicho, ndio maana nimeshindwa kukujua ulikuwa wapi. Haleluya. Mimi yani Mungu akusamee tu, usije ukacheka ukiniona nimeenda kuzika. Kuna watu wanadalalia kuzika ili nihubiri. Leo utakuta nimeanzia kurusha udongo. Nimemaliza kurusha udongo na nasema ulitoka mavumbini, umerudi kutoka mavumbini. Siku nyingine utakuta mwili nimeuacha juu, narusha udongo. Katika vitu sijakariri kuzika. Kwa sababu moyo wangu hauamini nahubiria watu wanaoenda kufa. Mimi nahubiria watu wanaokwenda kuokoa, na hawafiki rahisi. Hafi. Hafi hata kama dalili zote zilionyesha kwamba anakufa, hafi. Na najua maandiko kwa siamini, ndio maana sijui kuzika na wala sifuatiliagi wanaozika. Sifuatilii wanaozika. Sasa hivi ni utaalamu gani? Mimi na kila msiba nauzika tofauti. Lakini kwa sababu nakuwa nimejivuruga, utafikiri mzoefu. Kila nikizika watu wote wanakuambia, yani style ya kuzika ndio yenyewe. Sababu wenyewe wakudalalia, inapita miaka 5 ndo anatokea. Wakudalalia, yani umemkuta tu mahali umemkutaniza. Huyu tunazika sisi. Ni wetu huyu tunazika. Kumbe wala hata hamjuani.
Kijana wa Kyela alitamani kuzikwa kama baba yake.
Haleluya. Hebu some Zaburi 100 hapa, Zaburi. Nione hapa. Zaburi 102 mstari wa 19.
Zaburi 102 mstari wa 19.
Maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa.
Ndio. Ametazama toka juu, toka juu, ili akutazame kuugua kwake aliyefungwa. Mimi ninachojua ukija hapa umekuja kwa sababu Bwana amekuona, amekuona kufungwa kwako, amekuona kuugua kwako. Hajaja kukuua wala hajaja kukutesa. Na ndio maana huwa siamini kukaa hapa unateswa kwa magonjwa, dada yako anakutesa, mama yako anakutesa, wazazi wanakutesa, serikali inakutesa, au ndoa inakutesa. Siamini. Siamini. Hata walioajiriwa wanachelewa tu kunielewa. Mimi siamini. Wanachelewa kunielewa au Mungu amewapandikiza pale ili waingize Mungu pale. Sasa napoona akina Kefa anatoka kitambi tu, mimi sijakutumu katoke kitambi brother. Sijakutumu katoke kitambi, wala mimi sinufaiki na kitambi chochote. Mimi sinufaiki na nyota zako hata kidogo, sitishwi nazo, haziniongezei chochote. Yaani sio mhubiri kwamba sijui na mwanajeshi mkuu wa majeshi. Wewe mimi nataka okoa watu, toa watu, hebu fanyika mkombozi, hata walio juu yako, walio chini yako, wakikutwa na utata wowote waseme tunakimbilia kwa mtu wa Mungu. Tuna mtu wa Mungu katika jeshi, tuna mtu wa Mungu kwenye eneo letu. Mimi hiyo ndo fahari yangu, ndo heshima yangu. Wewe uwe kimbilio la wakubwa na wadogo, wote wajue wakisikia neno lako